ترى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea ndugu Waislamu katika kutoa nasaha zetu kwa ndugu yetu, mpenzi wetu, mwenzetu, habibu wetu Sheikh Salim Barahiani wa Tanga kuhusu maneno ambayo kwamba ameyasema, ambayo kwa hakika ni maneno ambayo kwamba hayafurahishi na si maneno ambayo kwamba yanajenga umoja wa Waislamu na kuleta mapenzi na kuleta mwongozo kwa Waislamu. Tulishia kwa mara ya mwisho klipu tuliyotangulia kuzungumzia baadhi ya itikadi ambazo kwamba madhehebu yake huyu Sheikh Salum inaziamini, na tumetoa hayo kwa sababu yeye kaona kwamba maibadhi ni watu wa bid'a kwa sababu ya itikadi zao ambazo kwamba tumezitaja huko nyuma, na inshallah hapa mwenyewe atasikia mwenyewe katika klipu inayofuata leo, tutamsikiliza mwenyewe anasema kitu gani zaidi. Lakini tumeona kwamba kama nilivyosema kwamba kwanza huyu mtu kama mwenyewe alivyoeleza kwamba amezungumzia ibadhi muda mrefu, lakini kazungumzia peke yake, hakumshirikisha ibadhi yote, ikawa ile ibadhi naye anatoa hoja zake, watu wanasikiliza, akasema peke yake tu, kwa bahati mbaya. Kwa hivyo katika hali kama hii inakuwa ni vigumu kuweza kuthibitisha mtu kwamba yuko katika haki au yuko katika batili. Lazima mwenye kutuhumiwa awepo, ajitetee, naye atoe hoja zake vile vile. Ndio hapo watu wataweza kujua haki iko wapi na batili iko wapi. Lakini kwa kusema tu hivi mtu peke yake, mpaka Wakristo wanadai hivyo peke yao huko, Mayahudi hivyo hivyo, wote wanadai kwamba wako katika haki. Lakini haki tunapokuja katika, kwa mfano wa Wakristo, inajulikana wakati wanapokutana na Waislamu. Kila mwenye kutoka haki anaijua haki iko wapi. Na hali kadhalika na sisi wenyewe Waislamu tutaijua haki kwa njia hiyo tunapokutana tukazungumza haya mambo kwa ikhlasi na kwa nia nzuri kabisa. Sasa mtakumbuka kwamba Sheikh Salim alisema huko tena kwa yamini kabisa, kaapa katika klipu ile ambayo kwamba nilinukuu kutoka kwake, mkasikiliza maneno yake. Aliapa kabisa kwamba yeye hajawakufurisha maibadhi, lakini yeye alichokisema ni kwamba maibadhi ni watu wa bid'a. Hebu kwanza tujikumbushe tena kidogo, tumsikilize mwenyewe maneno yake anayosema, halafu tulinganishe na klipu yake nyingine ya pili.
Kama taasisi kwamba tunawakufurisha maibadhi. Wallahi niliyatamka kule, sisi hatukuwakufurisha, lakini hawa nasema kwa kinywa kipana ni katika ahlul bid'a. Twazungumza wazi hilo, na hata wenyewe walikuwa.
Kwa hivyo hayo ndio maneno yake aliyosema kwamba yeye hakufurishi maibadhi, lakini anasema kwa kinywa kipana kabisa, hana wasiwasi juu ya hilo kwamba hawa maibadhi ni watu wa bid'a. Hicho ndio anachokisema. Sasa baada ya hapo, hebu tumsikilize tena katika swali lake na jawabu yake, anasema nini? Tumsikilize katika kipindi chake cha maswali na majibu. Je, Sheikh Salim kasema kitu gani? Ni kweli hawakufurishi maibadhi? Msikilize anavyosema.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza.
Fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805. Shekhe, tumekatazwa kuswali nyuma ya mashia na pia inaruhusiwa kuswali nyuma ya watu wa bida zisizokufurisha. Je, vipi kuhusu kuswali nyuma ya maibadhi? Naitwa Ali Omar kutoka maeneo ya Sahare, Tanga. Karibu sana Shekhe.
Asante, hili swali linakaririwa sana.
Mara nyingi.
Ahlusunna wal Jamaa wanakanusha kuswali nyuma ya mtu kama alivyosema ndugu yetu, nyuma ya mtu ambaye ana bid'a za kukufurisha, ikiwemo bid'a za ushirikina.
Ndio.
Kama ni jitu, mfano ni imamu kufurisha, ikiwemo bid'a za ushirikina.
Ndio.
Kama ni jitu, mfano ni imamu anajiita yeye ni mshafii mwenzetu, lakini kazi yake ni uganga, ushirikina, anapunga watu ngoma za shetani, ana vilinge nyumbani kwake, anafashona mairiza na nini, huwa haifai kuswali nyuma yake.
Sahihi.
Na vile vile kuna mapote mapotovu ambayo haifai kuswali kwa sababu wana bid'a za kufurisha kama vile mashia.
Ndio. Ndio.
Sasa je, wanachuoni wetu wanazungumza nini kuhusu maibadhi?
Sahihi.
Fatwa ya wanachuoni nishawahi kuzungumza lajnatu ya fatawa, yani kamati ya fatawa ya kudumu ya Saudi Arabia, wameuliza swali kama hili, wametia fungu la watu ambao wana bid'a za kufurisha, kwa hiyo haifai kuswali nyuma yao. Sheikh Al-Albani hakubainisha wazi, lakini ameweka wazi kwamba kuswali nyuma yao itafaa endapo watatimiza masharti, kwamba endapo hawakanushi yale mambo ambayo yamekubaliwa kielimu kwa dharura.
Ndio.
Sasa ukiangalia maibadhi kuna mambo mengi wameyakanusha.
Ndio.
Kwanza, Saidina Uthmani ambaye mbashiri wa pepo, wao wanasema ni mtu wa motoni.
Ndio.
Tunakubaliana Waislamu wote kwamba Saidina Uthmani Ahlusunna wal Jamaa ni mtu wa peponi kwa mujibu wa bishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna na wengine fil janna, wataingia peponi. Wao wasema ataingia motoni. Mambo mabaya haya. Kuna shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maombezi ya Mtume ambayo ataombea watu waliokufa na la ilaha illallah, waliofanya maovu makubwa, atawaombea Mtume, ikawa sababu ya kusamehewa au kwenda kuchomwa, hatimaye wakiingizwa peponi, kwa sababu Mtume anasema shafaati li ahli alkabair min ummati, maombezi yangu yawafikie mpaka waliofanya madhambi makubwa.
Sahihi.
Wao wanasema hakuna hicho. Haya, kuna jingine la kumwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu huko akhira. Bakhti hii tutapewa sisi Waislamu. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, siku hizo nyoyo zitafurahi. Kwa sababu gani? Kwa kumwangalia muda wao. Kila mmoja atamani Muislamu, huyu Mungu yukoje, yuko vipi?
Sahihi.
Tutapewa nadhira hiyo, nyoyo zitafurahi siku hiyo. Hii ni aya, na kuna hadithi nyingine, mtakuja kumuona Mola wenu kama mnavyoona usiku wa mbala mwezi.
Sahihi.
Je, mwagombana katika uoni wake kama tunavyogombana siku ya mwezi 29? Umeona, hujaona? Ah, umeona karara wewe nini? Mwezi wa 13, 14, 14.
Hao hamna kugombana.
Kwa hiyo sasa hii ni dalili ya kuhakikisha kabisa hadithi imepokewa na Bukhari kwamba Mola ataonekana. Yote haya wanayakanusha. Ndio maana mashekhe wetu hawa wanasema haifai kuswali.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara.
Haya, nafikiri mumemsikia Sheikh Salim mwenyewe maneno yake aliyosema hapa. Kategemea fatwa ya mashekhe wake na akatoa hukumu kwamba hawa ibadhi wana bidaa za kukufurisha na kwa hivyo haijuzu kusali nyuma yake. Kwa hivyo Sheikh Salim hapo ukitazama kuna kitu contradiction, umejigonga baina ya kauli zako mbili. Kule umeapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa hivyo ukipata nafasi kwanza ufanye kafara ya amini yako kwamba wewe hukufurishi maibadhi, lakini hapa umetuletea jawabu yako kwa muulizaji kwamba hawa wana bid'a za kukufurisha. Kwa hivyo hapo umejigonga Sheikh Salum, ukipenda rekebisha mwenyewe hapo. Na kama nilivyokuambia mara nyingi kwamba haya mambo ni mambo ambayo kwamba ni masuhulia siku ya Kiyama, hususan ni kwamba wewe unajibu watu, unaongoza watu, utakwenda kuulizwa kile ulichokisema. Sasa kidogo kabla kwenda katika darasa ya leo, hebu tujadili haya maneno yako mawili matatu kwa ufupi tu. Umetoa sababu za kwa nini Maibadhi wamekuwa na bidaa za kukufurisha. Moja ni kwamba wao wanasema kwamba Sayyidina Uthman bin Affan ni mtu wa motoni, wakati Ahlus Sunna wamekubaliana kwamba ni mtu wa peponi kwa mujibu wa bishara au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Sheikh Salim, wewe umepata wapi hasa kwamba maibadhi wanasema hivi, kwamba wanasema kwamba Uthman bin Affan ni mtu wa motoni? Maibadhi hawasemi mtu yoyote kwamba ni mtu wa motoni, si Uthman wala si Muawiya. Ingelikuwa wanasema hivyo wangesema Muawiya ndio ambao kwamba hamkubali kabisa. Ala Uthman mkubali wao. Uthman wanaona kwamba ni mtu wa dini, lakini kafanya makosa na makosa yake ni makubwa, na kama nilivyokuambia ndiyo sababu ya kuuliwa na waliomuua ni masahaba wenyewe, na baadhi ya munsifina wanaandika hilo, akiwemo mfano Sayyid Qutb katika kitabu chake kaandika kwa uwazi. Kwa hivyo masala ya Uthman kama nilivyokuambia, baadaye huko inshallah mbele nitaku kidogo tutakwenda kuzungumza kwa urefu. Kwa hivyo Uthman hatusemi kama mtu motoni sisi, yeye wala mwingine yote, kama ambavyo kwamba hatusemi kwa kukata mtu yote kama mtu peponi, ila kuwe na aya ya Qur'ani ya uwazi au hadithi mutawatir au ijma' ya umma. Mfano ijma' taban lazima itegemee andiko katika masala kama haya. Kwa hivyo hapo ndo tutasema kama mtu huyo motoni au mtu huyo peponi. Lakini ikiwa hakuna hivyo, basi ibadhi manhaji yao na ndivyo inavyotakiwa ni kuhukumu dhahir kwamba mtu fulani kafanya kosa fulani, kwa hivyo hukumu yake kwa mujibu wa kitabu na sunna ni fulani, ni hukumu kadhaa, kwamba imma anayekwa katika baraa au anayekwa katika alwalaya. Ikiwa kosa hilo ni kubwa na hakutubia, atakuwa katika baraa yoyote atakayekuwa, akiwa ni Abubakar, akiwa ni Umar, akiwa ni Uthman, akiwa ni Ali, nikiwa mie, ukiwa weye. Kafanya kosa kubwa na hakutubia, anayekwa katika baraa. Hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Kafanya kosa kubwa katubia, basi hakuna mushkila wote katika hilo. Kwa hivyo hivyo ndio hukumu wanavyohukumu ibadhi. Hukumu kama hivyo ulivyozungumza wewe hapo, kidogo umekosea, na ukipenda weka sawa mwenyewe, na ni vizuri uweke sawa kwa sababu ni masuhulia, utaulizwa siku ya Kiyama. Lazima useme vile vile watu walivyo, wafanye insafu, wanukuu kama wenyewe wanavyosema, usizidishe chako. Halafu umekuja kutaja masala ya kwamba maibadhi wanakataa shafaa ya Mtume kwa sababu Mtume akasema kwamba shafaati li ahli kabair min ummati, kwamba maombezi yangu watayapata watu ambao kwamba wanafanya madhambi makubwa katika umma wangu. Kwa hivyo kwanza nakwambia maibadhi hawakatai shafaa, lakini hawasemi kama wanavyosema wewe kwamba mtu kafa na madhambi yake makubwa hajatubia akaingia peponi, ama asamehewe moja kwa moja au akachomwe alafu arejeshwe. La, ibadhi hawasemi hivyo. Na hii hadithi uliyozungumza wewe ikiwa itafasiriwa tafsiri ambayo kwamba ni sahihi, haina mushkila. Sisi hadithi tuliyopokea inasema laisat shafaati fi ahli alkabair min ummati, haitokuwa shafaa yangu, maombezi yangu hawatoyapata watu wa madhambi makubwa katika umma wangu. Na mimi ninavyoona hizi hadithi mbili hazigongani, ni hadithi kila moja kuweka mahala pake tu. Tuanze na hadithi yako ambayo umeitoa, shafaati li ahli alkabair min ummati, maombezi yangu watayapata watu wa madhambi makubwa katika umma wangu. Hadithi hii inaweza kuwa sahihi maana yake, lakini ifungamanishe na aya, usichukue andiko moja mengine ukayatupa. Ni lazima unapofasiri tafsiri ya kitu. Nakumbuka yule shekhe mmoja jana nilipenda maneno yake, nisikiliza, anasema kwamba usidhanie kwamba tafsiri ya Qur'ani na sunna za Mtume ni kitu ambacho kwamba utaamka asubuhi ukifahamu tu. Lazima uandaliwe, na kuandaliwa ni kwamba uwe na fani za tafsiri, fahamu lugha ya Kiarabu na vipi utazifungamanisha aya. Na taban kuna kitu kipaji Mwenyezi Mungu anawapa, ndio maana tumekuwa na watu tunaita wafasirina, kwa sababu vile vipaji vyao walikuwa navyo. Kwa hivyo shekhe, hebu ifungamanishe hadithi yako kwanza, ifungamanishe na aya yenye kusema wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Taha, wa inni laghaffarun, hakika mimi ni mwingi wa kughufiri, nitawaghufiri nani? Liman taba, kwa wale ambao kwamba ametubia, wa amana, akaamini, wa amila salihan, wakatenda mema, thumma ihtada, na akaongoka. Kwa hivyo hawa ndio ambao kwamba watapata toba Mwenyezi Mungu, watakaoingia peponi wakasamehewa madhambi yao. Si kwamba mtu kafa na madhambi yake hakutubia na madhambi hayo makubwa alafu naambia tena peponi. Kwa hivyo hadithi hiyo lazima uifungamanishe na aya hii.
Ukitaka kuifahamu ufahamu sahihi, vinginevyo itabidi uchukue hadithi, aya uiache, na hilo halijuzu. Lazima maandiko ikiwa yamethibiti yote yatendewe kazi. Kwa hivyo hadithi hiyo kama ni sahihi, basi maana yake ni nani? Wataingia shafaa yangu, wataipata watu wa madhambi makubwa katika umma wangu, yaani wale ambao kwamba wametubia, ukifungamanisha aya na hadithi. Sitaki kwenda sana kwa sababu sio maudhui ya leo hiyo. Halafu umekuja kuzungumzia masala ya kuonekana kwa Mungu. Lakini kabla ya hapo tukirudi katika hii masala ya shafaa na kuingia watu peponi, hebu tena mushkila mkubwa ni kwamba watu wanakimbilia katika hadithi kabla kuifahamu Qur'ani. Na hadithi inapimwa kwa kutazama Qur'ani, yani matni yake. Japo wengine walihamaka walivyoambiwa hivyo, lakini sasa ikiwa hadithi ambayo kwamba si mutawatir inapimwa na hadithi mutawatir, kwa nini hadithi nyingine isipimwe na Qur'ani? Yani kuna hadithi moja mutawatir, imekuja nyingine kinyume na hii mutawatir, zinapimwa. Ikiwa itagongana, hadithi ya hadithi inaachwa, si ndivyo ilivyo katika kanuni za hadithi? Kwa nini iwe ni vigumu na iwe ni dhambi kubwa na isikubalike hadithi kupimwa na Qur'ani? Yani maana ya hadithi na maana ya Qur'ani. Yani hadithi imegongana na Qur'ani, tuache Qur'ani tuchukue hadithi. Na tuna hakika kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba hakina shaka, ambacho kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe akahifadhi. Hakufanya hivyo katika hadithi. Hadithi zimebadilishwa, zimezuliwa za uongo, zimepokelewa kimakosa, nyingine kukosea katika lafdhi. Hayakupatikana hayo katika Qur'ani, hayamo hayo. Kwa hivyo hilo ni moja kwanza, Sheikh, hadithi hiyo zamani. Halafu umekuja masala ya kuonekana kwa Mungu, na kama unavyojua masala haya tumeandika kwa urefu katika vitabu vyetu viwili, na maulama wetu wakubwa wameandika vile vile, na unavipata na unajua na unaona hoja za maibadhi juu ya masala haya, na mahabu wengine unajua hoja za maibadhi juu ya masala haya, na ndio maana ikawa Mufti bin Bazi hakutaka kufanya mjadala na Sheikh Khalili, alikataa kwa sababu alijua kwamba hoja haziwezi na hayuko tayari kuacha itikadi yake. Hayo ndio mashaka yaliyokuwepo. Kwa mtu anang'ang'ania kitu japo kwa hakina hoja madhubuti. Haiwezekani mtu kama Bin Bazi na elimu yake kubwa alikuwa nayo na daraja yake alikuwa nayo awe akatae mjadala kama ana hoja sahihi. Mbona alipoulizwa, je, akija kafiri anataka kujadiliana nawe utakubali? Asema ndio. Akija Mkristo au Nasara utakubali? Ndio. Sasa mbona hapa hakubali vile vile na hawa umewakafirisha? Tusende huko. Hayo kama alivyosema tilka ummatun qad khalat, imeshapita hayo. Sasa tuje katika masala ya kuonekana kwa Mungu. Kwa ufupi tu nazungumza, umetoa hadithi ambayo kwamba Mtume ananukuliwa akisema kwamba mtamuona Mwenyezi Mungu kama mnavyouona mwezi katika mwezi mdande yani. Je, mnapata tabu katika kumuona Mwenyezi Mungu? Mnasukumana sukumana? Hiyo ndio hadithi ambayo umeitoa hapa. Hadithi hii ni dhaifu. Katika sanadi yake kuna Qais bin Abi Hazim. Ukirejea katika tarjama yake katika Tahdhibu Tahdhib na Tahdhibu al-Kamal na vinginevyo, na katika Siyar al-I'lam na vinginevyo. Qais huyu baadhi ya maulama wa salafu wametofautiana, yani wengine amesema hivi, wengine anasema hivi. Wengine wamesema kwamba huyu Qais ni munkarul hadith, hadithi zake ni munkar. Na lugha hii kwa hakika maulama wengi akiwemo Bukhari katika watu wa zamani walikuwa wanatumia kwa hadithi dhaifu sana. Hadithi dhaifu sana, si hadithi ambazo kwamba udhaifu wake ni mdogo. Na wengine si hivyo tu, wamesema hakuwa mtu wa hadithi kamwe, na ibara yao inasema kwamba kana arabiyan bawalan ala aqibaihi, alikuwa ni bedui akijikojolea katika visigino vyake, hata kwenda chooni hajui, si mtu hadithi. Kwa hivyo vipi Sheikh Salum wewe unaridhia kuchukua itikadi yako ukajenga itikadi yako kitu itikadi kitu adhim kwa kutumia riwaya za watu kama hawa? Ama aya uliyotoa wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, hii haya haina maana kuonekana kwa Mungu kamwe, haina maana kabisa na kuonekana kwa Mungu.
kwa sababu kama nilivyokuambia Qur'ani inafasiriwa kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, na balagha ya Kiarabu haikubali kuifasiri hapa aya hii kwa maana ya kuonekana, lazima ifasiriwe kwa maana ya kusubiri. Na inakutosha wewe kwamba Mwenyezi Mungu kasema wujuhu yauma idhin, kasema nyuso, nyuso. Sasa uso unaona? Ukiniambia ndio pahala kwa sababu macho yako kwenye uso, ina maana wewe unakubali majazi leo katika sifa za Mwenyezi Mungu. Si mnasema kwamba hakuna majazi nyie? Hususan katika sifa za Mwenyezi Mungu mnakataa. Mbona hapa mnakubali? Uso unaona uso. Kwa hivyo hapa wujuhun inatumika katika Qur'ani kwa maana ya mtu mwenyewe, kama katika sura Halataka al-Ghashiya, wujuhun yawma idhin khashi'a, wujuhun yawma idhin khashi'a, nyuso siku hiyo zitakuwa zimehizika. Nyuso si nyuso tu, watu wenyewe. Na Waarabu husema kwamba qasadtu wajhaka, nimekusudia uso wako, yani nimekusudia wewe. Wayabqa wajhu rabbika, utabakia uso wa Mola wako. Ndio uso peke yake utabakia, mikono itakatika na miguu kama unavyosema nyie, kama na mikono na miguu. Kwa hivyo ni kwamba itabakia dhati yake yeye mwenyewe, atabakia, wote watabakia, wataangamia, atabakia yeye mwenyewe. Kwa hivyo hii aya, na tumeshazungumza mengi kwa urefu, hayo ukitaka kutarejea aya hiyo haina maana yote, ni kuchukua mambo juu juu na lafdhi na kutokuzama ndani. Aya hiyo haina maana ya kuonekana kwa Mungu, na hadithi zilizokuja ni dhaifu. Sasa samahani, nimekutoka nje kwa sababu leo nakusudia kuendeleza kidogo itikadi zenu. Tuje katika maudhui ya leo kwa ufupi, kwa sababu tayari tumeshachukua muda mrefu kusherehesha maelezo yako. Nitakuonesha tu ulivyojigonga mwenyewe katika kauli zako mbili. Moja umeapa kwamba hukusema, cha pili tumekusikia kwa wazi ukisema. Kwa hivyo ukipenda mwenyewe fanya kafara ya amini na utengeneze mahala pako. Sasa Sheikh Salum, umetuambia kwamba maibadhi ni katika watu wa bid'a kwa sababu ambazo kwamba umezitoa au nimezisema mimi, hapo utasema mwenyewe sasa hivi katika klipu, umezungumza mwenyewe hapa sasa hivi, na kule nilizungumza mimi tu sababu moja, mbili, tatu kwamba hawa ni watu wa bid'a, bid'a zao ndio hizo. Wewe tumeona sunna yako katika klipu iliyotangulia ya kwanza, jinsi maulama wako wanavyomfananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe kwa uwazi. Hii si bid'a mukaffira, hii ya kumfananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe kwa uwazi. Je, Ibn Taymiyyah ataendelea kuwa ni katika hali sunna, katika salaf? Anasema kwamba dhamiri katika hadithi hii inarejea kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa maana kwamba Mungu ana sura ya mtu. Vipi huyu yeye Sheikh al-Islam, Imamu al-Aimma, qudwa, bado hajaingia katika bid'a yenye kukafirisha? Sasa leo nakusomea kidogo itikadi nyingine katika kitabu chenu, kitabu Sunna cha Ibn Ahmed. Inshallah nitakuwa nakusomea hizi itikadi zenu kidogo kidogo, ili ukipata nafasi mwenyewe urekebishe. Ukirekebisha watu wapate kuja kwako. Rudi katika haki, na huwezi kurekebisha mpaka urudi katika madhhabi ahli haqi wal istiqama. Hawa ndio ambao kwamba wamewakuta masahaba, hawa ndio ambao kwamba hawakuwa na tabia ya kutunga hadithi za uongo, hawa ndio ambao kwamba hawakufanya kasumba katika kutafuta haki, wakisikiliza kila madhehebu wanasema nini bila ya kasumba, na haki wakichukua popote lipo, na ndio tabia yao mpaka leo hii. Hivyo ndio ilivyo ibadhi. Sheikh, hili jina, haya mapropaganda ya Bani Umayya, sijui makhawarij kitu gani, hizi ni siasa za kuwapiga vita ibadhi kwa sababu ya misimamo yao ya kisiasa waliokuwa nayo tangu zamani. Walikuwa hawakubaliani na dhulma za Bani Umayya wazo wakizifanya, kuwapora watu madaraka, kuwaua, kuwaibia mali zao, hilo walikuwa hawakubaliani nalo. Ndio sababu wa kuona kuwafanya watu wawakimbize kutokana na fikra hii ya kiibadhi. Haikuwafaa wao, haiwafai fikra kama hiyo. Kama unavyojua watawala wengi fikra hiyo haiwafai. Watawala wengi fikra, ndio maana mpaka leo unakuta wenzetu huko wanapiga vita Ikhwan Muslimina kitu gani, hawana dhambi yao isipokuwa kusema Ikhwan Muslimina kwamba tunataka sheria ya Kiislamu. Basi wamekuwa nao ni katika watu wabaya sana. Hivi ndivyo watawala walivyo na ndivyo walivyotupeleka, walivyotufikisha. Sasa Sheikh Salum, sikiliza itikadi yako nyingine. Katika kitabu hicho nilichokutajia, kitabu Sunna, ukurasa 249, riwaya 458, utakuta maneno haya. Nasoma sehemu tu hadithi mwisho mwisho kwa sababu time hamna.
Thumma yatina ba'da dhalika rabbuna azza wa jalla yamshi fayaqul, kisha baada ya hapo Mola wetu mtukufu atatujia, yani siku ya kiyama pale, naye anakwenda kwa miguu. Yamshi maana yake ni kwenda kwa miguu, na taban madamu nyinyi mnaamini Mungu ana miguu, itabidi lazima mfasiri hivyo kwamba anakwenda kwa miguu. Kwa hivyo ndio itikadi yenu, Mungu anakwenda kwa miguu, maimamu wenu wanaitakidi hivyo, alafu mnatuambia sisi tukufuateni nyinyi, mnatuambia nyinyi ndio itikadi sahihi, nyinyi ndio ahlus sunna, tukufuateni sisi watu wa bid'a. Hii ndio sunna yenyewe, ndio hii. Si hivyo tu, Mwenyezi Mungu atasema fayaqulu, atasema man tandhurun, man tandhurun. Tazama hapo hadithi yako hiyo imesema kwamba nani mnamtazama, sio mnamtazama, mnamsubiri. Ndio kama ile ila rabbiha nadhira, kutazama kwa maana ya kusubiri. Kwa hivyo na hapa anauliza nani mnamsubiri, katumia neno man tandhurun, nani mnamsubiri? Fayaqulun, watasema rabbana, tunamsubiri Mola wetu, au tunamngojea. Neno zuri zaidi kusema tunamngojea, tunamngojea Mola wetu. Fayaqulu, na yeye atasema ana rabbukum, mimi ndio Mola wenu. Fayaquluna, watasema hatta nandhura ilaika, mpaka tutakapokuona, tukutazame tukuone vizuri, hapo tunatajua kama ndio Mola wetu kweli. Qala, akasema anasema fayatajalla lahum azza wa jalla yadhahaku, hapo Mungu atajibainisha, atajidhihirisha na huku anacheka. Na katika kitabu cha Tabaqat al-Hanabila utakuta kwamba si kwamba anacheka tu Mungu, anacheka mpaka kinaonekana kidaka tonge chake, kidaka tonge kile kama kimea kule kinaonekana. Sasa Mungu wewe, Mungu gani wewe? Mungu ana mikono, Mungu ana miguu, Mungu ana macho, mpaka kidaka tonge pia nacho. Na kuna mmoja anasema kwamba anasema alzimuni ma tashaun fa ana multazim bihi illa al-awra wal-lihya au kalaman hadha ma'nah, kwamba ni ndio Abu Ala mwenyewe. Nafikiri ni Abu Ala, lakini maneno yamenukuliwa, utayakuta katika kitabu cha Shahrastani, utakuta kitabu cha hiki. Anasema kwamba nilazimisheni nitakii chochote kama Mungu anacho katika viungo, mimi nakubali, isipokuwa vitu viwili tu, ndevu na uchi basi. Kwa hivyo hizi ndio itikadi zenu, hizi ndio itikadi zenu ambazo kama mnatuitia. Mungu anakwenda kwa miguu katika ardhi, anakwenda na katika riwaya nyingine vile vile kwamba siku ya Kiyama baada ya kupigwa parapanda zile, Mungu atakuwa anatembea katika ardhi na huku ananadi kwamba yeye ndio Mola wa haki, anatembea katika ardhi kwa miguu, anapiga walking. Sheikh Salim, billahi alaik, hizi ni itikadi za Kiislamu? Ukiachilia mbali za Ahli Sunna, hizi ni itikadi za Kiislamu? Kwa hivyo ndio hizi ndio itikadi ambazo kwamba mnazo, na watu ambao kwamba wanabururwa, kuna watu wanabururwa, basi wanasikia zile propaganda bid'a bid'a bid'a, maulidi bid'a, si gani, sisi watu sunna, wanaamini wao, wanaona kwamba hawajui, na kuna mambo hamwambiwi enyi wafuasi, kwa sababu waikwambieni kama unavyojua, kwa mfano kama kwetu Afrika Mashariki madhehebu kubwa ni Shafi. Kwa hivyo umwendee Shafi umwambie kwanza kama Mungu ana sifa kama hizi, hatakukubali moja moja, atakukataa. Kwa hivyo tunaanza wapi? Tunaanza mambo ya mwandamo mwezi, tunaishia na maulidi na khitma, bid'a bid'a. Ukikubali kidogo hapo unakwenda Mungu ana mkono, Mungu ana mguu, na aya inaonyeshwa hii hapo. Mfahamiana eh? Ukienda kidogo tena mwisho anakuja ndo kama haya yanakuja. Mpaka utakuta maulama wakubwa wanasema maneno hata haingii kichwani, kama Ibn Uthaymeen anasema maneno utastajabu wewe ukiambiwa haya maneno kasema alim. Juzi nani katoa fatwa yake, inshallah nitakusikilizisheni tukipata nafasi. Fauzan haina kichwa wala miguu, anazungumza mambo haingii akilini kabisa. Si mnasema Mungu kwamba ana mkono lakini si kama tunavyofikiria. Yeye anasema kama unavyofikiria. Haya, tunakwenda kidogo kidogo, hatima yake tutakwenda huko, tutakwenda kuwekewa sanamu tuabudu, ndio tutakwenda huko kwa mwisho wake. Kwa hivyo haya ni makosa Sheikh Salum ambao kwamba mnafanya, na hii ni itikadi zenu. Nitaendelea kusoma itikadi zenu inshallah. Tumerefusha sana kwa sababu mwanzo tulianza na klipu nyingine. Kwa leo tuishie hapa. Sheikh Salum, rekebisheni itikadi zenu na tunakunasihini na mrudi katika madhhabi ahli haqq wal istiqama. Hawa ndio pekee ambao kwamba wameihifadhi madhehebu hii au wamehifadhi dini kama walivyosema walioshuhudia wanavyuoni wa kisuni wengi, usafi wa risala Muhammad, Hawakuichafua, hakuwa na mambo ya kupokea riwaya za uongo au kuzuazua uongo au kufata mambo ya tamani ya nafsi. Ni wao walikuwa haki kwao ndio kitu muhimu, popote ilipo madhehebu yote ilipo wanachukua tu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
سامت الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.